Ndugu zangu, nipo Mwanza kwa ziara. Nimeingia jana Mwanza, niko leo na kesho. Nitazungumza na umati uliokuwepo hapa kesho, vijana wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Lakini leo na kazi ya kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye reli yetu inayotoka Mwanza kwenda Isaka, lakini na kazi ya kufungua maji, mradi wa maji kule Misungwi, halafu nitapita kusalimia wananchi. Lakini jana nimefanya kazi moja nzuri sana ya kuzindua kiwanda cha kusafisha au kuyeyusha dhahabu ambacho ni cha kwanza kwa Afrika Mashariki kwa ukubwa na kazi yake, ambacho kiko hapa Mwanza.
Mungu akubariki mama.
Amina, amina. Lakini jana hiyo hiyo tukafungua tawi kubwa la Benki Kuu ya Tanzania hapa Mwanza. Tunaleta miradi mikubwa kwa sababu tunataka Mwanza iwe kituo cha biashara kwa nchi zote za maziwa makuu. Mwanza iwe kituo cha biashara. Biashara zote za nchi hizo chanzo chake kiwe Mwanza. Na ndio maana tunakwenda kujenga reli, tunaweka mabenki makubwa, tunakwenda kumaliza tatizo la maji. Leo tunamaliza Misungwi, lakini maeneo yote tutakwenda kumaliza. Tunakwenda kuhakikisha umeme wa kutosha uko Mwanza, ili viwanda na miradi mingine iweze kutekelezwa ndani ya Mwanza. Kazi iendelee baba. Lakini ndugu zangu, nimesimama hapa, nimesimama kuwasalimia. Lakini najua kuna changamoto chache mnazo katika eneo letu. Changamoto ya kwanza najua ni swala la stendi ya mabasi, lakini pamoja na soko kuu kwenye jiji la Mwanza. Nataka niwaambie kwamba hii miradi tunaifahamu na tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 39 karibu 40, kwa sababu ni 39.7 bilioni 39 milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa stendi pamoja na soko kubwa hapa Mwanza. Lakini najua changamoto nyingine ni barabara inayotoka Buhongwa kupita Kishiri kwenda Igoma. Hiyo barabara ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, na mimi ndiyo mrithi na waahidi itajengwa. Lakini maji ni changamoto nyingine ndani ya eneo hili. Lakini waambie kwamba tuna mradi mkubwa wa maji wenye mabilioni ya euro, ule mradi wa Butimba utaleta maji mpaka huku maeneo yote yataenea maji. Mwanza oye! Serikali ya CCM oye! Changamoto nyingine, najua kuna upungufu wa umeme katika maeneo ya pembezoni, maeneo ya Lwanima, Kishiri, Igoma na Luchelele, kote huko hamna umeme wa kutosha. Tuna mradi tunaita mradi wa ujazilizi ambao utapita kumalizia vijiji ambavyo viko karibu na miji. Lakini jengine ni kwamba kama mlivyosikia kwenye bajeti, tumepunguza gharama za kuunga umeme kutoka ngapi mlikuwa mnalipa 300,000, sasa hivi ni 27,000 tu. Lengo ni kwamba wananchi wote waunge umeme, umeme utumike kwa mambo ya kiuchumi.
Atakayetengeneza ice cream za kuuza, umeme utumike kwa mambo ya kiuchumi ili tustawishe maisha yetu. Lakini pia jengine, najua kuna tatizo la fidia kwenye maeneo ambayo halmashauri ilichukua. Fidia zile zilikuwa karibu bilioni 9, karibu bilioni 10, kwa sababu ni bilioni 9.7. Lakini tayari halmashauri imeshalipa bilioni 4. Zilizobaki tunazitenga kuja kumaliza kulipa fidia. Ngoja wanaume, haipo au ipo, iko hali mbaya. Nije niifungue. Mkuyuni oye! Sasa ngoja niwaambie, nikitoka mimi makamu wa rais anakuja, atakuja kufungua hiyo wodi na miradi mingine ambayo mimi sitaigusa, makamu wa rais atakuja kuifungua. Ndugu zangu, nadhani kwa asubuhi hii yatoshe hayo, si ndio? Si tumeonana, tumeshasalimiana. Mwanza oye! Mkuyuni oye! Butimba oye! La mwisho ndugu zangu, la mwisho tumesema kazi iendelee, kila mmoja alipo, wanawake kwa wanaume, twendeni tukafanye kazi. Anayechimba achimbe vizuri, anayeuza mitumba auze vizuri, kwa kufuata sheria na kwa kufuata maeneo mtakayopangwa. Sawa ndugu zangu, ili wote, kila mmoja tufanye kazi, tujenge taifa, uchumi wetu uende mbele. Naambiwa watoto wanakaa chini. Hiyo ni kazi ya halmashauri ndugu zangu. Tutawakamata halmashauri tuhakikishe
Mama pole sana, Mungu